Mahali pote, vijijini hata mijini, tutangaze ili watu waokolewe. Haleluya. Kanisa la Moravian duniani liliamua, kanisa la liliwaambia nani watu wa Rungwe, nendeni mkafungue muanzishe jimbo Mashariki. Lengo la kanisa la Moravian duniani kusema Rungwe ianzishe kazi yake katika jimbo la Mashariki ilikuwa ni kutii agizo la Yesu, enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwafundisha na kuwahubiria habari za Yesu. Lengo la sinodi hii ambayo tumekusanyika hapa, lengo ni kutii agizo la Yesu, twende tukahubiri Injili mijini na vijijini, watu wafanyeje? Waokoke. Na hilo ndilo linatakiwa liwe ni lengo katika sinodi hii. Lengo liwe ni kuhubiri habari za Yesu. Kwa hiyo sisi kanisa la Moravian Tanzania tunaomba tuwaambie mambo mawili katika lengo hilo la kuhubiri Injili. Jambo la kwanza, mtaondoka mtaenda kwenye vikundi, nendeni mkajadiliane. Hayo mnayojadiliana ni kwa ajili ya kufanya uinjilisti mijini na vijijini. Mjue mnapokwenda kujadiliana huko, lengo ni kwamba mnapanga mipango ambayo italisaidia jimbo lifanye uinjilisti katika miaka 5 inayokuja. Mipango iwe ni kwa ajili ya kufanya uinjilisti, watu waokoke kupitia kanisa la Moravian. Mipango ni kwa ajili ya kufanya watu waokoke mijini na vijijini, watu wamjue Yesu kupitia kanisa la Moravian. Watu wasimjue mtu, watu wasimuone mtu, watu wasituone sisi, lakini wamuone Yesu. Kwa hiyo sinodi hii, nendeni mkajadiliane. Haya tunayojadiliana ni kwa ajili ya kufanya uinjilisti. Jambo la pili, mtakapojadiliana na kupanga hapa mambo ya uinjilisti, nani watakaosimamia haya mlioyapanga? Ni nani? Mara nyingi tumefeli kama kanisa la Moravian namna tunavyowaweka watu. Tunawaweka watu kwa sababu ni rafiki yangu, tunawaweka kwa sababu ni ndugu yangu, tunawaweka kwa sababu tunaelewana. Alafu baada ya miaka 4 tunakutana kwenye sinodi, nini kimefanyika? Hakipo. Kwa sababu tuliwaweka kama wanadamu, hatukuwaweka kama Roho Mtakatifu anavyotaka. Tutakapokuwa tunaweka watu, tusiwe na mihemko, tutake mapenzi ya Mungu. Lakini wakati huo tujue sisi ni wanadamu, na kama wanadamu tuna dhamira zetu, tuna feeling zetu, tuna tamaduni zetu. Huwezi kuondoa ubinadamu wetu. Kila jamii iliyopo katika sinodi hii na katika jimbo hili inataka kuona wawakilishi. Mkiwekana watupu, wengine wanajiona hili sio kanisa lao. Lazima watu waone katika viongozi wetu wenzetu wapo. Wakiona wenzao hawapo, wanajisikia hili sio kanisa lao. Huo ndio ubinadamu. Kwa hiyo lazima tuhakikishe tunaposema tunaibeba Injili miaka 5, ni nani watakao ibeba hiyo Injili, watakaoipeleka Injili? Italeta furaha kwa watu wote ndani ya jimbo.
Lazima tuangalie jamii ya maeneo tunayoongoza, tunao wawakilishi katika uongozi wetu. Watu wanafurahia haya, sio tunahemka, tunachukua wilaya moja tu, fulani anatoka wilaya ile ile, fulani anatoka wilaya ile, fulani anatoka wilaya ile ile. Nani atajisikia kwenye kanisa la namna hiyo? Lazima tutawanyike katika uongozi. Sisi sio Roho Mtakatifu, sisi ni wanadamu. Tuna vitu tunavyovipenda kama wanadamu, huwezi kuviondoa, tungeokokaje? Lazima utamaduni wako utasimama, huwezi kuuondoa ubinadamu. Haleluya, watumishi wa Mungu. Kwa hiyo hayo mambo mawili, tupange mambo yanayoleta uinjilisti katika jimbo na tuhakikishe tunaweka viongozi, sio kwa mihemko, sio kwa kujisikia, lakini tuone tunaweka watu wanaowakilisha watu wa maeneo mbalimbali katika jimbo letu, na Mungu atatubariki.